Wakati ule mpo chini, yule mwanamke anakuwa wa vile wa hadhi ile.
Wa muda ule.
Kwa hiyo mwanamume anapoenda juu, anapokuwa na pesa, anaanza kuangalia wanawake wanaoendana na pesa zake. So maana yake inatakiwa labda na mwanamke kama alichosema Oscar, ujiadjust, uanze kuchange kuendana na ile hela ambayo mume ayupo nayo, labda namna mnavyovaa, unavyovaa, unavyopendeza, usiwe tena yule mbili tatu kichwani, tatu kichwa, mbili kichwa, uanze kuwekaeka vijimambo ufananie na baba mwenye pesa zake kwa wakati huo.
Ndio. Mumeo akishakuwa kiongozi, inatakiwa ufundishwe protocol fulani. Mumeo akija wageni hao unavaa hivi. Sasa mavazi, lakini yes.
Mavazi, namna ya kuongea, namna ya kupose, namna ya kukaa.
Kinachomisi hapo ni exposure tu basi. Unaweza kutoa tayari ushabadilika, una hela nyingi, maisha yamebadilika, lakini mkeo hata kulipia kingamuzi hawezi. Yaani iko nacho cha kumfundisha. Mwaka huu utajua ujui, mpaka ujue nani anakata ndala za guest.
Jioni ya leo.
Tena wengine nasikia wakitafuta kutumia naye wakipoteleaga huko huko, anarudi zimeisha.
Si kama nani diwani kule alivyoenda kwa Ashura.
Mimi changamoto iko pale pale kwamba huyu mwanaume ambaye anakuacha wewe mwanamke wake wa miaka mingi mliotoka naye huku chini, haendi kuwa single, anaenda kwa mwanamke mwingine. Possibly inaweza ikawa ni tamaa zake kama mwanadamu, lakini kwa kiasi kikubwa ni man made. Sababu zitakuwa ni nyingi ambazo zimesababishwa na wewe mama wa ndani. Mama mara nyingi akishapata mtoto, yani anakuwa mama wa majukumu, sio mama wa mapenzi. Yani ndani yeye ni kusema madaftari yamekwisha, ada ya mtoto imemalizika, mifugo kule imefanyaje, ujenzi huku umekwenda kule, habari za mapenzi zimekwisha.
Hatujala.
Wamama wanahamishia mapenzi yao makubwa kwa watoto, wanayatoa kwa baba.
Kwa watoto.
Baba na yeye ni binadamu.
Oscar, simple tu, gari bovu linavutwa na gari zima. Simple tu.
Jioni ya leo.